Neema kwa wananchi wa Masasi na Nachingwea ambao kwa miaka mingi wamekuwa wakikabiliwa na uhaba mkubwa wa maji uliotokana na kupungua kwa maji katika bwawa la Mchema lililopo Masasi na visima vya maji vya Mchafukoga vilivyopo Nachingwea.
1, 2, 3, wa.
Mradi huu wa maji wa Mbwinji ambao umegharimu shilingi bilioni 31 ni utekelezaji wa ahadi ya Rais Jakaya Kikwete aliyoitoa mwaka 2010 wakati wa kampeni za uchaguzi, na kutekelezwa kwake ndiko kukawa sababu ya wabunge wa Masasi na Nachingwea kumshukuru Kikwete kwa niaba ya wananchi.
Lakini kwa kuwa mwakilishi wenu nipo, naomba nichukue nafasi hii kukushukuru wewe mwenyewe binafsi Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa kutekeleza ahadi kabla hata ya wakati wako haujaisha. Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, tulikuwa na shida ya maji. Ndoa za akina mama majumbani zililegalega kwa sababu walikuwa wanakesha visimani. Kwa furaha kubwa naomba nikwambie ndoa zetu sasa hivi zimeimarika.
Mradi huu unatumia chanzo cha maji cha chemchemi ya Mbwinji iliyoko wilayani Newala na kusambaza maji katika miji ya Masasi na Nachingwea na katika vijiji vilivyo kando kando ya bomba kuu itokao Mbwinji kuelekea Masasi na Nachingwea.
Kwa upande wake, Waziri wa Maji Profesa Jumanne Maghembe amewahakikishia wananchi wa mikoa ya Lindi na Mtwara kuwa wizara yake itaendelea kukabiliana na tatizo la maji kwa nguvu zake zote.
Tumesanifu na kukamilisha kuandaa mradi mkubwa wa kuleta maji kutoka mto Ruvuma ili maji hayo yaweze kuleta afueni ya maji yanayohitajika na wananchi pamoja na mfumo wa viwanda ambao tunautegemea. Mradi huo utatugharimu shilingi bilioni 180 au.
Akizungumza na wananchi hao kwa nyakati tofauti, Rais Jakaya Kikwete amewapongeza wananchi wa Masasi na Nachingwea kwa kupata utatuzi wa maji na ameagiza mikoa ya Lindi na Mtwara kuwa na mpango wa kulinda vyanzo vya maji vya Mbwinji ili visiharibiwe na wananchi kukosa maji.
Wakati nawapongeza wananchi wa Masasi na Nachingwea kwa kupata maji. Nilipokuwa pale Masasi nilimwagiza mkuu wa mkoa, yeye mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ya Masasi, mkuu wa wilaya ya Newala, wao ndio wenye dhamana ya kuhakikisha kwamba maji yanapatikana, chanzo kile kinalindwa. Kama kuna hatua zozote za kisheria zinatakiwa kufanyika zifanyike, ili kuhakikisha kwamba kile chanzo kiko salama, kwa sababu tusipolinda kile chanzo, baada ya muda si mrefu mradi huu utakuwa maji hayatoshi, na inaweza ikafika siku maji hayapatikani kabisa.
Aidha, Rais Kikwete amezungumzia ombi la mikoa ya Lindi na Mtwara ya kuanzishwa kwa mkoa mpya wa Kusini, akisema ombi hilo litaangaliwa.
Sasa sisi kwa upande wetu tumekamilisha taratibu zote, tunangoja tu maamuzi yatoke kwa waziri mkuu akuletee kwako, mtupatie mkoa ili tuweze kuleta maendeleo kwa haraka kwa wananchi wa sehemu hizi.
Mikoa yote miwili mmeafikiana, mmeyapeleka ofisi ya waziri mkuu. Matumaini yangu ni kwamba huko yatatafakariwa inavyopasa, sasa watakavyoamua wao, hatimaye mimi ni mtu wa mwisho.
Gerson Msigwa, TBC, Nachingwea, Lindi.